Bwana asifiwe sana kanisa. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natumainia kwamba mko salama tena wazima wa afya. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa kunipa nafasi na kwa kuniwezesha pia kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya watu wake. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa maana wewe ni mkuu kuliko vyote na yote yaliyo chini na miguu yako. Vitu vyote viko chini ya miguu yako. Asante kwa ajili ya neema yako Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umeliweka ndani yangu na kipawa hiki ambacho kwa neema yako uliniokoa na kukiweka ndani yangu. Basi Bwana, utukufu na ukurudie milele yote. Neno hili lipate kunifundisha mimi ninayelitoa na hata wale watu wako pia likapate kuwafundisha. Asante katika yote, ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa neema ya Bwana litafundishwa kama Bwana atakavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la leo katika kuujenga mwili wa Kristo. Nitaanza na maandiko, nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma maandiko yanasema ya kwamba, wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na yale na ya ule utakao kuwapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo. Mambo gani ambayo unayohitajika atu? Ni mambo ambayo ulijifunza kupitia mtu ambaye uliyekuwa naye, au ni mtumishi wa Bwana, au ni mtumishi, au ni maneno ya Bwana yanayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wengi leo, hata kama tunaweza kufundishwa, tunafundishwa na Mungu, tunafundishwa na Mungu kila siku, tunaambiwa hiki ni hiki. Mtumishi mwema unahitajika uwe hivi, uishi katika maisha haya. Mtumishi mwema unahitajika uishi katika maisha haya. Mtumishi mwema unahitajika ufanye hiki, utende hiki. Lakini katika maisha hayo ambapo Bwana anapokuja kukaa kimya, anashindwa kutuambia, nasi tunatulia, yani tunabadilika. Wapenzi, hizi ni siku za mwisho. Wapenzi, hizi ni siku za mwisho. Tena tujue ya kwamba sisi ni wasafiri. Sisi ni wasafiri. Hapa duniani si petu. Sisi ni wapitaji. Tamaa za miili tuzikatae. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtieni Mungu naye atawakaribia. Tumpinge shetani kwa kila jambo, kwa kuwa majaribu katika kwetu hayataisha. Kujaribiwa kwetu kutamalizika pale tutakapotolewa na Bwana hapa duniani. Lakini kwa kipindi kama na hiki, ni kipindi cha kupambana, ni kipindi cha kupinga uovu, kwa sababu siku hizi tulizo nazo ni siku za uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba katika mstari wa 7, Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 7, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Ujizoeze kupata utauwa, kwa sababu katika nguvu za kiroho zinafaa sana kuliko hizi za mwili. Penda sana chakula cha kiroho. Penda sana maneno ya Mungu. Penda sana kulisoma neno la Mungu. Penda sana maombi. Penda sana ibada. Kesheni katika kuomba, kwa sababu yule mwovu halali. Kwa sababu unapolala ndipo mwovu anakuja kujenga. Anapokuja kujenga kile kitu kibaya. Unakuta unalala mtumishi, unakesha kuanza, unakaa kuanza asubuhi hadi usiku, hadi kesho yake nyingine. Haujafanya ibada, haujaomba, haujui kuomba. Unachowaza ni mambo mengine. Muda wako mwingi sana upoteze katika ibada. Sehemu yoyote ambayo unayokwenda, ruhusu maombi kwako, ruhusu kujifunza neno la Mungu. Tafakareni sana vitandani mwenu, sasa nyinyi kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtukuzeni Bwana katika mwili na roho pia. Msimtukuze Bwana katika roho tu, mtukuzeni Bwana katika roho na mwili, kwa sababu Bwana anapokaa ndani yako lazima ataumilika na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Bwana asifiwe sana. Zikataeni, zikataeni Tamaa za mwili na mzipingeni, kwa sababu siku hizi tulizo nazo ni siku za uovu. Waefeso sura ya 6 na mstari wa 11, maandiko yanasema ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Silaha zipi mnazohitajika kuzivaa? Neno la Mungu, neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako, kwa sababu neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako, hakuna chochote ambacho kitakachokutoa katika uwepo wa Mungu. Penda sana ibada, penda sana maombi. Tusimtumikie Mungu kwa mazoea, tusimtumikie Bwana kwa mazoea. Bwana tusimtumikie kwa mazoea, tumtumikieni Bwana kwa sababu hauwezi ukaenda kwa mzazi wako ukawa unaongea naye kama kiutani, au unafanya kazi kwa bosi wako, unafanya kazi kwa utani, hatimaye utatolewa kazini. Unapotenda kazi, unaitenda ile kazi kwa heshima, unatenda ile, unashika maagizo yote ya kazi, ili kwa sababu usitolewe katika kazi ile. Kwa hiyo vile vile tumtumikie Bwana, tumtumikie Bwana kwa njia zote zinazompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wapenzi wangu katika Bwana wetu Yesu Kristo, tutii sana neno la Bwana, tupende sana ibada, ili tupate kuwa watumishi wema. Tusivutwe na kila upepo, tusivutwe na kila kuendako upepo. Ukija huku na sisi tunabebwa, ukienda huku nasi tunabebwa. Hapana, bali tutii sana neno la Mungu, tuvae sana silaha za Mungu. Basi Mungu awabariki sana na Mungu awasaidie katika kumjua yeye aliyetuokoa katika jina la Yesu Kristo. Amen.